Tayari tumewasili Kibaha mkoani Pwani, ambako sasa tunaelekea ambako kunakwenda kufanyika uzinduzi wa tawi la mnyama Simba. Lakini pia baada ya uzinduzi wa tawi kutaendelea hamasa zingine, ikiwa ni maandalizi sasa kuelekea mchezo wa marejeano siku ya Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Hao ni mashabiki wa Mnyama Sports, Mnyama Simba Sports Club. Na kama utaangalia vizuri hapo mbele utaziona sura maarufu sana ambazo umezoea kuziona ambazo zipo. Na utamwona Dr. Mohamed Hamis, Dr. Mohamed Hamis, lakini pia wapo yupo mzee wa Mlete Mzungu Dr. Mohamed Hamis Mikoi Kisugu, mashabiki wote maarufu ambao Simba ameteka Kibaha, na hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa, ni shangwe mnyama. Kama nilivyokuambia, kila wanapopita wanapewa shangwe, iwe ni bodaboda, wawe ni watu wenye magari, wawe ni watu ambao wamesimama tu, basi wataonyesha hata vidole viwili kuhakikisha wanatoa sapoti kwa timu yao. Lakini yote hii ni kuhakikisha wanafanikiwa kushinda siku ya Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Na hiki ndicho ambacho kinafanyika kwa sasa. Watu wana vibe kama lote. Mwongozaji wa ngoma anaitwa King Faida. Hawa ni wana Lunyas Simba Sports Club.
Kibaha imeitika, Kibaha imependeza. Salute kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo mashabiki zake wamejitokeza kwa wingi sana kwa asilimia kubwa. Kibaha unavyoiona imeitika.
Na hiyo ndio Kibaha. Kibaha imeitika, Kibaha imependeza. Unaweza kusema mnyama ameiteka Kibaha. Hapa ni saruti tu kwa wakazi wote wa Ndio tawi ambalo limekuja kuzinduliwa siku ya leo Kibaha mkoani Pwani. Hili ndilo tawi ambalo limekuja kuzinduliwa. Hili ndilo tawi ambalo limekuja kuzinduliwa siku hii ya leo. Lakini pia tutaambatana na hamasa ambazo yote ni kuhakikisha mchezo wa siku ya Jumapili mnyama anafanikiwa kuibuka na point ama anafanikiwa kuibuka na ushindi na moja kwa moja anakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanalunyas wameiteka Kibaha. Hivi ndivyo mambo yalivyo.